Ndivyo hali ilivyokuwa juma zima, wanafunzi katika vituo vya mabasi wakielekea nyumbani baada ya kufukuzwa shuleni kwa kutolipa karo. Amri ya Waziri Magoha kwa walimu wakuu kusita kufukuza wanafunzi kutoka shuleni ikionekana kutozaa matunda baada ya wanafunzi kuonekana mijini, kisa na sababu wanaendea karo, huku wazazi wakizidi kulalama kutokana na hali duni ya maisha ambayo imechangia kuzorota kwa uchumi.
Therefore, my dear principals and head teachers, please refrain from sending any of my children home because of money. The one government has given you can make you move a little for a little while as you negotiate for those who can pay to come and pay a little bit later.
Chifu wa kata ya mji wa Machakos Kimiu Muli amekashifu vikali walimu wakuu akisema kwamba wanafunzi wakiruhusiwa kuzurura ovyo wanawekwa katika hali ya hatari.
Yes, amesema hakuna mtoto anastahili kufukuzwa kwa shule. Sijui mipango ya maprincipal imekuwaji imepita wito wa CS. Kama shule zile tunaziona watoto wakilandalanda kwa streets, tunasema minister wetu tafadhali chukua hatua ya kisheria kwa principals.
Baadhi ya wazazi wakionekana kughadhabishwa na hatua ya walimu wakuu kuwataka wazazi kulipa karo kikamilifu pasi kuzingatia hali ya uchumi na kwamba mihula ya shule imekuwa nyingi kupita kiasi.
Furaha sana kuona watoto wakilandaranda hapa town wakiwa wamefukuzwa kutoka shule. Kwa maoni yangu mimi kama mzazi, tunasema walimu waite wazazi shuleni waongee na wao juu ya pesa, badala ya kufukuza watoto waje kulandalanda hapa town. Hiyo ni makosa.
Sasa mimi kama mzazi, kuna kitu hapa naona hapa tumekosewa na serikali yetu. Serikali yetu ilipanga vizuri ya watoto hawatafukuzwa kwa shule, na sasa hapa naona wamefukuzwa, sasa form 4. Sasa mimi naona hapo kuna shida na nyumbani hakukunyesha.
Ona watoto wa form 4 sasa hivi wanaenda kukalia mtihani, wamefukuzwa. Mtoto amedaiwa 1000, anatumia fare 500 kurudi 500. Unaona hiyo kuna shida.
Tayari wazazi wamekumbwa na masaibu sio haba, tatizo likiwa kiwango cha karo na gharama nyingine shuleni. Miongoni mwa changamoto ambazo baadhi ya wazazi wameelezea ni kwamba bado wanalipa kiwango kikubwa cha karo licha ya serikali kutangaza mfumo mpya wa karo. Brian Nzioki, Undugu TV.